Kwa hiyo mimi nadhani wana CCM wanamjua, wanajua historia yake, na tuna labda tu watu wanastarehe kusikia maneno mbalimbali, lakini si maneno ya kutia maanani sana, hayana uzito wote. Ameendelea kusema kwamba yeye anamtia kasoro rais wetu Mama Samia. Lakini nataka nimkumbushe kwamba Mama Samia wakati amechukua utawala baada ya kifo cha aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli, hali ya kiuchumi ya nchi ilikuwa inakwenda kombo, hali ya uchumi ilikuwa inakwenda kubaya. Mama Samia amefanikiwa kurudisha uchumi katika mstari, au tuseme katika reli. Mama Samia amejenga shule kuliko rais yoyote aliyepita kabla yake. Mama Samia amejenga hospitali kuliko rais yoyote aliyepita. Mama Samia amejenga zahanati kuliko rais yoyote aliyemtangulia. Mama Samia amefanya vitu vingi ambavyo marais waliopita hawakufanya. Amekuta miradi ya kiongozi aliyemtangulia ambaye haijakamilika akaikamilisha kwa vizuri kabisa, na akaanzisha miradi yake na kuikamilisha. Uchumi ameufungua. Watu ambao walikuwa wanalalamika kuhusu hali ya uchumi hivi sasa wanafanya biashara kwa uhuru bila matatizo yote. Wawekezaji wanaingiza pesa nchini, viwanda vinafunguliwa, barabara zinajengwa. Kwa mara ya kwanza tuna budget kubwa ya kuweka tuseme irrigation katika kilimo, umeme kila kijiji. Sasa mtu anayemkosoa Mama Samia ana lake jambo. Hizi ni chuki na wivu ambao ndio unawasukuma watu wa namna hiyo kwenda kumkosoa Rais Samia. Rais Samia amefanya kazi kubwa sana, na tukimuunga mkono miaka 5 ijayo Tanzania itabadilika sana, kuwa na maendeleo ya uhakika na watu wake kuwa wana hali bora zaidi kuliko waliokuwa nao hivi sasa. Tuwapuuze hawa watu wanaomkosoa kwa sababu nadhani wanajua kinachoendelea, wanajua hali ni nzuri, wanajua uchumi unakwenda vizuri, lakini wanaongozwa.
Kaka Rostam Abdulaziz, nimekusikia, sijui kama umeongopewa au hii clip niliyosoma ni kweli. Unamjibu Humphrey Polepole. Siko na Humphrey Polepole, lakini hoja zako dhidi ya Humphrey Polepole ni dhaifu mno. Unasema kwamba umekuwa kiongozi ndani ya CCM, haukuwahi kusikia jina la Humphrey Polepole. Kwa hiyo sio kada wala sio nini. Ulikaa kwa muda gani? Ulikuwa mbunge Igunga 10 years, haukuwahi kukanyaga pale. Ulikuwa unafanyiwa kampeni kwa mabango mpaka uliposema kwamba wewe hautaki siasa maji taka, si nini maji taka, kitu kama hicho. Ulituita pale Igunga, ulitukudishia ndege tukaja pale Igunga ili utoe ile tamko lako. Hoja za Polepole zijibiwe kwa hoja sahihi. Unaongea masuala ya uchumi, sawa? Wewe ni mnufaika wa uchumi wa nchi hii kupitia kwa Samia. Gesi unatoa wapi? Unalipa kodi hapo bandarini? Gesi zote unazotoa Irani unalipa? Naomba tutafute watu wa kumjibu Polepole vizuri. I'm not with Polepole, lakini tumjibu kwa hoja. Mbona kuna wasomi ndani ya chama bwana? Aga.
Vipimo vya kutambua siku ya hatari kwa mwanamke kushika mimba, hivi vinaitwa ovulation test strip ama ovulation test kit. Hivi mwanamke anakuwa anapima kila siku kwa kutumia mkojo. Vilivyo ni kama vile vya kupimia mimba, na vyenyewe unapima vile vile kwa kutumia mkojo kila siku. Unachokifanya ni ukimaliza tu kuona period unaanza kupima, unaanza yani maana yake ni una trace kila siku kila siku kila siku. Ile siku unapima unapata mistari miwili ambayo ni positive, ndio kiashiria kwamba hiyo siku una ovulate. Yani masaa 24 kutokea muda huo umepima, wakati wowote yai litaanguliwa. Kwa maana hiyo, kama utashiriki tendo katika nyakati hiyo, basi utakuwa na hatari zaidi ya kushika ujauzito kirahisi zaidi. Hivyo vitakuwa vimekusaidia kutambua muda gani hasa unatakiwa ushiriki tendo ili ushike mimba.
Hali ya siasa ndani ya chama chetu kwa kweli inakumbana wakati mgumu kwa sasa. Kama mnavyojua, mahakama imefungia chama chetu kisijishughulishe na siasa, japo kuna tafsiri mbili. Hukumu ya mahakama inasema katibu mkuu na bodi ya wadhamini ndio wajishughulishe na siasa, lakini juzi ametokea msajili wa mahakama anadai kwamba anatoa ufafanuzi, anasema anatoa ufafanuzi wa ile hukumu ya mahakama kwamba sasa ambao hawapaswi kufanya kazi ya siasa na viongozi wote wa Chadema hawapaswi kujishughulisha na shughuli za chama. Kama nilivyosema, hiki chama ni kikubwa na tayari kipo kwenye mioyo ya watu. Tulifungiwa tusifanye siasa miaka 5 huko nyuma, kama mnakumbuka, miaka 5 tufanye siasa. Kwa hiyo kama hiki chama kingekuwa ni kupotea au kuondoka kabisa katika ramani ya siasa, tungeondoka miaka 5 nyuma. Lakini baada ya hapo tulikuja tukawa na morali na kasi kubwa zaidi. Kwa hata hii zuio la kutojihusisha na chama na shughuli za chama, kwanza ni zuio haramu, ni zuio ambalo halina msingi wote wa kisheria, kwa sababu sisi ni chama cha siasa, tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa mwaka 92, na majukumu yetu yapo yameainishwa, ikiwa ni pamoja na kutafuta watu, kusajili wanachama, kufanya mikutano na kuendesha shughuli za chama. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni hila ya kuendelea kudhoofisha ile ajenda ya no reforms no election. Tunajua hiyo. Ninachoweza kuwapa au kuwaambia wanachama wetu, kwanza wanachama wangu wa Ubungo, tuwe watu.